Na niseme sisi kama jamii tuko na shida kubwa. Huyu William Ruto tulimchagua, alikuja hapa akatudanganya na Biblia. Na kwa sababu sisi ni Wakristo, ukisema umeokoka tunakuamini. Sasa amekosea hii jamii yetu heshima. Ati katika Kenya yote pahali anatuma maharagwe na mchele watu wapewe ni hapa Mlimani na shilingi 500. Na sisi ni watu wako na bidii. Sisi rais hatutaki maharagwe, tunataka bolea, tutapanda maharagwe yetu alafu tuvune. Katiguo. Sasa hii wajumbe wanamzunguka, wanaleta maharagwe hapa na mchele ya siku moja. Ni kudharau jamii yetu. Ametukera, ameona sisi ni watu bure, sisi ni watu ovyo. Ati watu ya Mlima Kenya ni watu ati ya kudanganywa na maharagwe, ati na mchele, ati na shilingi 500. Akina mama wanawekwa kwa tent kutoka asubuhi the whole day, alafu jioni wanapewa kila mtu shilingi 500. Ati ni empowerment. Na rais alikuwa amesema akichaguliwa kama rais, hii empowerment itafanywa na serikali. So tunaona hii ni madharau ile amekuwa nayo kwetu. Nimeona gazeti imeandika leo ati Ruto ameweka kampu ya Gachagua under siege. Si kampu ya Gachagua that is under siege. It is a community. Na wacha nimwambie nikiwa hapa Rwathia, pahali ya matajiri wetu wale walijenga Nairobi. Huyu Ruto hatupangii mema. Alikuwa amepanga kutumaliza 2007, hakuweza. Wakashikana na Uhuru, tukamchagua kama deputy president. Akakuja hapa akajificha, akatubebeleza na dini na kanisa, tukamchagua kama rais. Ile kisu tulimpatia kupitia kura yetu ndio amechukua sasa, anatumia kumaliza jamii yetu. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii, alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga. Akaenda Meru akapiga Mithika Linturi. Akaenda Embu akapiga Justin Muturi. Amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri. Na tukifanya makosa tumrudishe. Kwa sababu kama anatufanyia namna hii na angali anataka kura zetu na akipata, ametupangia mambo si mzuri. Kama sasa viongozi wetu ambayo wako na msimamo ya kusimama na jamii wanawindwa kama swara. Yeye mwenyewe, ile waziri anaitwa Murkomen na DIG anaitwa Langat, wote watu ya kabila moja. Rais, Murkomen na Langat, watu ya kabila moja. Ndio wamepanga njama ya kuhangaisha viongozi ya Mlima Kenya. Huyu mjumbe ya Juja, George Koimburi, alitekwa nyara juzi na maofisa ya polisi. Jana pale Kakamega, askari walikuwa wamepangwa 300 na wako wale kama 20 ambaye wanatoka ile sub community inaitwa Nandi,